Pengine tangu kuzaliwa kwako hujawahi kukaa chini kujiuliza maswali haya. Mimi niliketi chini nikajiuliza sana maswali haya sita, ila nikakosa majibu. Nikaona kwa nini nijichoshe wakati watu wangu wa nguvu, wataalamu wa hizi mambo, pengine mna majibu. Na mimi nikaamua kuleta kwenu. Tuanze na swali la kwanza ambalo nilijiuliza ni hivi: mtu wa kwanza aliyechora ramani ya dunia, kwani yeye alikuwa amesimama wapi? Swali la pili nilijiuliza, mtu wa kwanza aliyetengeneza pesa, maokoto, yeye alilipwa shilingi ngapi? I don't know. Na hivi yule jamaa aliyeona bora kuanzisha elimu, najiuliza ni nani yeye aliyemfundisha? Pasua kichwa. Na mtu wa kwanza aliyepata degree, mwalimu wake ni nani? Wakati nilipoendelea kukuna kichwa changu, swali jingine likanidondokea. Katika hili swali nikatia nukta, maana ndo swali la mwisho nililojiuliza kwa kuogopa kubomoa fuvu langu. Mtu wa kwanza aliyetengeneza saa alijuaje kuwa ulikuwa muda sahihi? Yaani ule muda aliujuaje kwamba hii ni saa fulani? Au aliotea? Basi bwana, mimi nimeleta kwenu, najua malijende watakimbilia Google. Mkipata njooni mtufungukie kwenye comment section. Tupo tunazisoma komenti zote na mimi mwenyewe ndio nitahusika katika kusoma komenti. Noma sana. Hii ni Funguka na Mimi, nafurahi kwa kuwa umefunguka nami maswali haya sita ya kustaajabisha. Tukutane kwa video inayofuata.